Maoni yangu ni kwamba wakili wetu alipojiondoa hatukutendewa sisi haki kutokutaarifiwa ili ama tujiwakilishe wenyewe au tuweke wakili mbadala kwenye kesi. Jambo hilo litabaki hivyo, halitabadilika. Lingine ambalo nataka nilisemee tu ni juu ya wakati wa kutoa maelezo, kumejengeka dhana ilitaka kujengwa kwamba hii kesi inahusu mgogoro wa mgawanyo wa mali kati ya Chadema Zanzibar na Chadema Bara. Si kweli, si kweli, si kweli kabisa. Kesi hii inahusu kinachoitwa mgogoro wa mgawanyo wa mali kati ya madai ya watu watatu, wanachama watatu, mmoja akiwa ni mwanachama wa kawaida, wawili wakiwa wajumbe wa bodi ya wadhamini, dhidi ya chama kizima. Na chama kizima anamaanisha chama kizima bara na chama kizima Zanzibar. Ndio maana hapa mahakamani kwa nyakati mbalimbali mmemwona makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar akiwa hapa mahakamani, naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar akiwa hapa mahakamani. Tafsiri yake ni nini? Wanachama wetu kule Zanzibar wanasikitika kuhusu hii kesi kama ambavyo wanachama wetu Tanzania bara wanasikitika kuhusu hii kesi. Kwa jaji, kwa sababu maneno ameyatumia yeye mwenyewe, jaji asitengeneze mgogoro kati ya Chadema Zanzibar na Chadema bara. Huu ni mgogoro kati ya chama kizima cha Chadema na wasaliti watatu walioamua kutumika kuhujumu shughuli za chama. Tusiingizwe kwenye huo mtego, tusiingizwe kwenye huo mtego.